Anakwenda Koba pale, anakwenda Koba na mpira, Koba na mpira, Koba na mpira. Timu pinzani nayo wamechachamaa eti. Ah, jamani, Kobelo anamkwangua Koba pale jamani. Ah, jamani sio vizuri. Sasa inakuwa faulo pale, si faulo gani hebu? Penati! Wamepata penati jamani. Ah!
Shangilieni kabisa, hii napiga mwenyewe.
Kobe ameumia, ngoja apige Baraka, utatukosesha goli.
Ah, tapiga hivyo hivyo bwana. Hapa hakuna mfungaji zaidi yangu.
Mbona wewe mbishi au hutaki sisi tushinde?
Ah, pigeni tu bwana, mimi naona siwezi.
Huwezi jua, labda tumefungwa.
Watufunge wakati sisi ndo tumekuwa tumepiga penati.
Wewe twende nyumbani ukapata huduma ya kwanza, tutajua tu baadaye.
Kama wamefungwa aisee. Du.
Hivi wewe hujui kuna kufunga au kufungwa?
Ah, haiwezekani kukosa penati. Unajua penati ni nusu goli Kibena.
Lakini kipa akiwa mzuri anadaka penati.
Mbona mnatoka? Mpira umekwisha.
Ah, mi sichezi tena, tumekosa goli la wazi kabisa.
Msikate tamaa, endeleeni bwana, mtakosa ushindi hivi hivi.
Wanataka kutuonea kwa sababu mfungaji wetu Koba ameumia. Tuking'ang'ania atatufunga afu atajisifu.
Inakuwaje mnategemea mtu mmoja tu? Pambaneni nyie.
Kweli tuingieni jamani, watajitamba tunawaogopa bure.
Naona pale wachezaji walienda kutafakari, sasa wanaingia uwanjani na nguvu mpya. Ah, jamani. Naona Baraka anavaa jezi pale na Kiduchu anapiga jalamba pale. Ah, wako tayari kwa mpambano.
Tumekuja kukupa pole. He, kumbe ulienda hadi hospitali.
Asanteni bwana. Kumbe kulikuwa na mfupa umevunjika. Uliniuma. Vipi jana mliwafunga?
Ulipotoka wewe tu wakatufunga.
Tu. Si watajisifu sana wale. Ningekuwepo singetufunga.
Subiri, si utapona? Tuone kama wewe ukiwepo hatutafungwa.
Nyi mlifungwa vipi?
Hata mimi nawashangaa sana. Ona sasa mmekosa zawadi.
Wewe, ule mpira unadunda. Sio rahisi kama kula pilau.
Timu yao wamejipanga vizuri nyie.
Na nyinyi jipangeni bwana. Kila mara mfungwe nyinyi tu.
Tutajitahidi.
Jitahidini bwana. Kama vipi siku moja niiteni niwasaidie. Msicheke. Nikiingia uwanjani ninacheza kama Kaseja.
Kaseja ni kipa anadaka. Ngedere wewe vipi?
Kiduchu, inaonyesha unawajua wachezaji ile mbaya.
Ah, huyu nani?
Acha woga wewe. Unaogopa nini?
Ah, mama ndege wewe ni mzito.
Ngoja nisimame hapa basi isiwe shida.
Da, mama ndege, hivi umesomea wapi kutangaza mipira?
Hiki ni kipaji changu. Tena mie. Basi na nyamaza. Mtasema najidai bure.
Hata hivyo unajidai.
Wala ajidai. Mama ndege ni mchangamfu tu.
Afadhali useme wewe Kiduchu.
Mama ndege, unajua jana niliumia sana.
Koba, hivi uliumia vipi?
Jamaa badala ya kupiga mpira kanipiga mimi mguuni. Niliumia sana nusu nile kama nyau.
Jamani. Pole, utapona.
Najuta kuumia miguu, bora ningeumia mikono. Ningeweza kupiga penati na tungeshinda jana.
Ni kweli, bora mikono kuliko miguu. Maana miguu ni muhimu katika kucheza mpira.
Mkono ndio mbaya zaidi, ungeandikaje shuleni?
Nyie msikubali kushindwa. Hivi mnajua kuna watu wenzenu hawana mikono, lakini miguu yao inafanya kazi hizo hizo za mikono. Wengine hawana miguu, lakini wanatumia mikono yao kufika sehemu. Tunahitaji kuwapongeza watu wenye ulemavu ambao hawakubali kushindwa. Sasa nyie mshindwe vipi?
Umesema kweli mama ndege.
Mimi nikikosa viungo vyote sitajali. Nahitaji mdomo tu ili nile pilau. Kuishi bila mdomo ingekuwa tabu kweli.
Aisee, bora macho bwana. Jicho likiuma bado unaweza kucheza mpira.
Macho muhimu bwana, bila macho huwezi kuona mpira. Wewe fikiria, tusingekuwa na macho kabisa tungekujaje hapa kumuona Koba? Da, mpira bila macho ingekuwa ngumu kweli.
Tungekuja kwa miguu.
Tungeonaje njia?
Ni kweli bila macho huwezi kuona. Bora pua.
Unasema bora kuumwa pua? Utanusaje sasa kama kitu kinaungua?
Hata ulimi ukikosa ni balaa. Utaonjaje chakula na utaongea vipi? Hebu ushike ulimi wako afu ongea.
Kula. Aisee, ulimi ni muhimu sana. Huwezi kuongea bila ulimi. Na ukifungua mdomo ndio balaa kabisa yani.
Au bora liumwe sikio, kwa sababu likiuma unaweza ukajikaza. Utaweza kucheza mpira, utakula, utaongea, utakimbia, utanusa na kila kitu utafanya.
Unaona? Niacheni utani, sikio linauma vibaya. Huwezi hata kulala.
Kiduchu, we Kiduchu, we Kiduchu, sogea nikupe pilau.
Ngedere, ulisema nini vile? Niliona mdomo wako ukiongea.
Bila masikio huwezi kusikia.
Kabisa, nilikuwa naona midomo tu. Kwa hiyo huwezi kucheza mpira bila masikio. Refa akipuliza filimbi wewe utajuaje? Mtu akikuita utasikiaje?
Kumbe hata masikio ni muhimu kweli.
Eti mama ndege, ni kiungo gani cha mwili ambacho kikiuma au hakipo haupati shida?
Nakwambia wewe bila mguu utaumia, yani utaumia, mguu ndio kila
Mimi nakwambia mdomo ndo kila kitu.
Tusikilizane basi.
kitu wewe.
Jamani, hata mimi sijui, lakini naona ngoja twende uwanjani tukacheze mchezo mmoja tu, lazima tutajua kipi muhimu na kipi sio cha muhimu.
Sawa.
Mguu unauma sana, mimi sitacheza.
Usijali, utakuwa mtazamaji.
Mchezo huu atakayeshinda, nitampa pilau.